Huku haya yakijiri, uwanja wa kimataifa wa Kasarani utaandaa mashindano ya dunia ya mchezo wa taekwondo ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 kuanzia tarehe 3 hadi 6 mwezi ujao, huku zaidi ya washiriki 100 kutoka mataifa 65 wakitarajiwa kuchuana. Mashindano hayo ya kimataifa yanaashiria hatua kubwa kwa Kenya, huku ikipania kujiweka kuwa kitovu cha mashindano ya kimataifa ya taekwondo. Tazama.
Kulingana na kinara wa shirikisho la taekwondo humu nchini Suleiman Sumba, mashindano hayo hayatazingatia tu ubora wa michezo bali pia yatakuza uendelevu wa mazingira.
Kenya is ready to host this World Championship. We had the World Taekwondo inspectors over the weekend. They came in Kenya, they did a thorough inspection, and they gave us a thumbs up to organize this organization, this event.
Waandalizi wanapanga kupanda miti zaidi ya 15,000 ifikapo mwisho wa mashindano hayo kama sehemu ya juhudi za kuendeleza mipango ya michezo inayolinda mazingira. Timu ya Kenya inayojumuisha wachezaji 16 inatarajiwa kuondoka humu nchini kwenda Cote d'Ivoire kwa kambi ya wiki 2 ya maandalizi kabla ya kushiriki katika mashindano hayo. Sumba alitoa wito kwa wadhamini kujitokeza kufadhili maandalizi ya timu ya taifa. Timu hiyo ya Kenya inatarajia kuendeleza matokeo yao bora hasa baada ya kuandikisha katika mashindano yao ya hivi majuzi jijini Kampala, Uganda ya taekwondo ya Korea.
Me and my team, we are feeling very proud for letting the game in Kenya, under 20, World Under 21 Championship in Kenya. We are feeling very happy.
We just showed Kenya and the world in the concluded weekend games in Uganda. We are the best. Just look at these trophies. We are the best. And what do you expect from that? We expect medals, wins, and we are ready for the games in December.
Timu ya wanaume ilishinda medali 5 za dhahabu ilhali ya wanawake ikashinda medali 6 za dhahabu, 2 za fedha na 1 ya shaba.